Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi hamda shakirin wa nu'minu bihi imana almuqinin wa nuqirru biwahdaniyatihi iqrara as-sadiqin wa nashhadu an la ilaha illa Allah rabbul alamin khaliqi samawati wal ardhin mukallifi ljinni wal insi wal malaikati almuqarrabin an ya'buduhu ibadata almukhlisin. Wassalatu wassalam ala nabiyihi Muhammad sayyidil mursalin wa ala jami'i nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd, ayuha almushahidun alkiram, falyawma insha Allah sanatakalam fi hali sihri. Akhukum Nuruddin ibn Hemed ibn Zubair min Tanga, Tanzania. Ndugu zangu wapenzi watukufu watazamaji, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia kuhusiana na kufungua uchawi ikiwa mtu amepatwa. Kama mtakuwa mmetufuatilia katika video zetu zilizopita, ni kwamba tulizungumza kuhusiana na anwa'u sihr, aina za uchawi. Tulieleza kiasi cha aina kama 10 ambao uchawi ambao unaweza ukamdhuru mwanadamu. Leo watu, ndugu zangu, hawafanikiwi katika mambo yao kwa sababu ya masala ya sihr. Kwa hiyo leo tazungumza aina kama tatu, jinsi gani mtu akipatwa na sihiri ya aina hiyo aweze kuondosha uchawi huo. Kwanza kabisa tutazungumzia kuhusiana na faku sihri almardhi, yani kuondosha uchawi wa maradhi. Uchawi ambao kwamba umesababisha maradhi katika mwili wa mwanadamu. Mtu aliyepatwa na maradhi na watu wakagundua kwamba maradhi hayo yametokana na sihir, basi ni kwamba mwanachuoni huyu ambaye kwamba anagutiwa Sheikh Abdul Hadi Muhammad Al-Kharsa, yeye ametunga kitabu chake akakiita Al-Adwiyatul Ilahiyya wal Ad'iyatun Nabawiyya lijamii al-amradhi an-nafsiyya wal-jasadiyya. Al-Adwiyatul Ilahiyya, dawa za kimungu. Al-Adwiyatul Ilahiyya, dawa za kimungu. Wal Ad'iyatun Nabawiyya, na dua ambazo kwamba amezifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lijamii al-amradhi an-nafsiyya, kwa sababu ya maradhi yote ya nafsi, waljasadia, na maradhi ambayo kwamba yamepata miili, yanapata miili. Kwa hiyo katika maradhi ya maradhi ambayo kwamba yanasababisha uchawi ambao unasababisha maradhi, kwanza kabisa aliyepatwa na uchawi huu itabidi asomewe fayukra suratul Fatiha, atasomewa suratul Fatiha 7 marati, mara 7, wal kursiyu, na ayatul kursi mara 7, wal muawwidhatain, na qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nasi 7 marat, mara 7. Na aya nyingine mwisho wa suratul Hashr, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, atasomewa aya hiyo mara 7. Wa yuktabu lahu ayatu shifa, ataandikiwa ayatu shifa. Katika Qur'ani kuna aya ambazo kazi yake zinafanya kazi ya kuponyesha, zinaitwa ayatu shifa, zinasababisha shifa. Shifa, ndugu zangu, ni nguvu fulani ambayo inaweza kwenda kuzipa nguvu zile dawa ambazo tazitumia. Hii ndio inaitwa shifa. Kwa ziko sita katika Qur'ani, hizi aya zitaandikwa fi ina'in, katika chombo, watumha, kisha zitafutwa, bimain, kwa maji, wayashrabuhu alalilu, na atakunywa mgonjwa thalathata ayyam, siku tatu, biidhnillahi tabaraka wa taala, maradhi haya atakuwa ni yenye kuisha. Kuna sihru ljunun. Aina ya pili ni uchawi ambao unasababisha mtu kuwa mkichaa, uchawi ambao anaweza akarogwa mtu akawa ni majinuni, akawa haelewi anachokifanya. Huyu ilajuhu, tiba yake, yuqra'u ala ra'sihi hadhihi alayat, atasomewa katika kichwa chake aya hizi zifuatazo. Wa yuktabu lahu fil inai wa tumha, na aya hizi hizi zitaandikwa katika chombo kisha zitafutwa na atakunywa. Wa ashrabuhu alalilu wa yaghtasil thalathata ayyam, atakunywa mgonjwa na ataoga siku tatu. Ya kwanza ni aya inayosema wadhkur rabbaka idha nasita. Nyingine wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khufya. Nyingine nasema wadhkur abdana Ayub idh nada rabbahu anni masani ash-shaytan binusubin wa adhab. Aya nyingine nasema urkudh birijlika hadha mughtasilun baridun wa sharab. Aya nyingine nasema innama yatadhakkaru ulul albab. Aya nyingine nasema inna hadhihi tadhkira faman shaa attakhadha ila rabbihi sabila. Aya nyingine nasema dhalika dhikra dhakirin. Aya kama hizi ndiye atasomewa mgonjwa ambaye kwamba amepata junun, amepata wazimu, amechanganyikiwa. Aya kama hizi atasomewa na zitaandikwa, atakuwa anakunywa na ataogeshwa katika mwili wake kwa muda wa siku 3 mpaka 7 au siku 14 biidhnillahi tabaraka wa taala, atakuwa amepata shifa. Haya, kuna sihru tafriq baina almutahabina. Aina ya tatu ni uchawi ambao unafanya kazi ya kufarikisha kati ya watu wawili waliopendana. Wa alamatuhu ma yahduthu min taghyirin fi alahwal min alhubbi ila albughdhi, na alama yake kubwa ni yale atakayotokea, atakayozuka miongoni mwa kubadilika zile hali kutoka kwenye kupenda na kwenye kuchukia. Wakarahiyatul makan, na mtu kuchukia mahali pake anapoishi. Kwa hiyo hizo ndiyo alama ambazo kwamba wamezitaja. Lakini vile vile wa adamul maghfira ahaduhuma lilakhar, na kukosekana kusamehe. Wakichukizana hawa basi hakuna msamaha. Hii ni alama ya kuonyesha kwamba mmoja wao amepatwa na uadui huu unaoitwa sihru tafriq, uchawi wa kufarikisha baina almar'i wa zawje, kati ya mtu na mkewe, au kati ya ndugu na ndugu yake, au kati ya mtu na bosi wake. Fayuqra'u alaihi hadhihi alayat, atasomewa juu yake mtu aliyepatwa uadui huu na aya hizi. Kwanza ni Ayatul Kursi 41, atasomewa Ayatul Kursi mara 41. Halafu a'udhu billahi samii alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, aya hii atasomewa mara 70. Halafu atasomewa qul a'udhu, atasomewa qul rabbi a'udhu billahi min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Aya hii atasomewa mara 11. Halafu atasomewa suratul Fatiha mara 21. Atasomewa yani qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, kila moja itasomwa mara 21. Atasomewa wattabau, suratul Baqara hiyo aya 120, wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, mpaka mwisho wa aya hii. Basi itarudiwa mara 7 kwa mtu aliyepatwa na sihru tafriq. Haya, na aina nyingine ya nne katika uadui, namna ya kuondosha uadui ni sihru rabti wal aqdi, uchawi wa kufungwa mtu kiasi kwamba mambo yake ambayo yalikuwa yakimjokea sasa yamesimama. Kama alikuwa na kazi yake sasa imesimama, alikuwa ni mtu kapenta sasa hapati wateja. Hiyo inaitwa sihru al-aqdi warabti. Arabti ni ile inayofungwa mwanaume kiasi kwamba akawa hawezi kuchanganyikana na mke wake, au mke hawezi kuchanganyikana na mume wake, inaitwa sihru rabti.
Na sihru al-aqdi ni anayofungwa mtu katika jambo lake ambalo alikuwa anakwenda nalo, basi hawezi tena kuendelea nalo. Basi mtu kama huyu yuqra'u fi udhuni al-mashhur, patasomwa katika sikio la mtu aliyerogwa, aliyepatwa uadui huu surati al-Fatiha. Halafu atasoma surati al-Baqara kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 5. Itasomwa Ayatul Kursi mara 7, na atasomewa mwisho wa surati al-Baqara Amana ar-Rasulu mara 7. Halafu itasomwa aya ambayo iko inasemaje? Aya inasema wa ulqiya sahratu sajidina qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Hii aya itasomwa mara 30. Haya, atasomewa kipande cha Suratul A'raf aya 117 inayosema wa auhaina ila Musa an alqi aswaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa'a alhaqu wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya saru sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Wayukarraru, patarudiwa rudiwa aya inayosema wa ulqiya saru sajidin, patarudiwa mahali hapo mara 30. Na vile vile katika surati Yunus aya 181 inayosema falamma alqu qala Musa ma ji'tum bi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amal mufsidin. Patarudiwa hapa mahali panasema inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha sayubtiluhu mara 70. Halafu baadaye aya hizi atasomewa mgonjwa na zitasomewa katika maji ya aina sita. Maji ya aina sita, maji ya Zamzam, maji ya wardi na maji ya marashi na maji ya madafu na maji ya bahari. Maji yote haya yatachanganywa pamoja, alafu yatasomewa aya kama tulivyozungumza. Mgonjwa huyu ataoga maji haya asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14. Basi inshallah hata kifungo kitakuwa chenye kufunguka biidhnillahi tabaraka wa taala. Ni ndugu yenu katika Uislamu Nuruddin Ibn Hemed. Basi msisahau kusubscribe na kushare na kucomment, lakini vile vile mkitaka, kama mtu hawezi kusoma haya tuliyoyasema hapa, na pengine mtu atakuwa yuko mbali, basi anaweza akatupigia simu kwa namba zetu 0620, narudia 0620 85 15 65. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa afwa minkum.